Anaweza kumtikisa mtu lakini hawezi kuitikisa Injili. Mtu anaweza kumtikisa mtu lakini hawezi kuitikisa Injili. Unajua kuna dunia sasa hii kila mmoja anataka kusema unanijua mimi ni nani? Si ndio? Sasa nikwambie. Wewe ukiwa zao la Injili, wewe ukiwa zao la Yesu, wewe ukiwa zao la Mungu, ni Injili. Ni nini? Ni Injili. Mtu anaweza kumtikisa mtu lakini hawezi kutikisa Injili. Kuna watu walijaribu kuitikisa Injili wameshindwa. Kwa nini? Injili haitikisiki. Injili, biashara yako iwe Injili.
Amina.
Maisha yako yawe Injili.
Amina.
Kazi zako ziwe Injili.
Amina.
Hakuna mtu atakutikisa.
Amina.
Ukiona wanakutikisa na wewe unatikisika, ujue ni wewe tu. Yaani hapo hamna Injili. Nimesema hawataka sasa, mtumishi unaongea vitu gani? Unadhani Injili ni kitu kidogo? Injili yo ndiyo maana tunasema iende mbele. Injili ni moto, si moto? Injili ni uhai, sio uhai? Injili ni nguvu, sio nguvu? Naomba nikwambie, sikiliza nikwambie, huu ndio ukweli. Hata kama tukiukataa leo utabaki tu hivyo. Hakuna mtu anaweza kuitikisa Injili hapa kwenye dunia. Walijaribu kina Farao kuitikisa Injili, walishindwa. Alijaribu kutikisa nini? Na alishindwa. Walijaribu kina Nebukadneza, walishindwa. Kina Kuza walishindwa. Injili haitikiswi, inatikisa. Nimesemaje?